Mbali na hayo, mtazamaji, wataalamu wa kupambana na maradhi ya saratani wametoa wito kwa wananchi kufanya vipimo vya mara kwa mara ili kusaidia kugundua maradhi hayo mapema na kuanza matibabu kwa wakati. Wataalamu hao wanaonya kuwa kucheleweshwa kugundua saratani ni miongoni mwa sababu zinazochangia kuongezeka kwa vifo vinavyohusiana na ugonjwa huo. Akizungumza wakati wa ibada ya ukumbusho wa mmoja wa wakazi Riakanau, kaunti ya Embu, mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake Rahab Muiu amewasisitiza wanawake na wanaume kutopuuza vipimo vya afya. Muiu ameionya kuwa kuchelewa kugundua saratani huweza kupunguza nafasi za magonjwa kupata matibabu kwa wakati, hatua inayoweza kuchangia vifo vinavyoweza kuepukika. Aidha, wakazi wametakiwa kuondoa hofu na dhana potofu kuhusu saratani na badala yake kuipa afya kipaumbele kwa kufanya vipimo mapema bila kusubiri dalili kuwa kubwa au hali ya afya kuzorota.
When cancer is detected early, there is a big chance of being treated and living. We need early screening for breast cancer and for cervical cancer. And with a lot of pain and love, I want to use my own sister. The journey we have walked for 1 year between Nairobi Hospital and MP Shah, it's not been a cheap journey. And I want to say it is very expensive to treat cancer. My request is medics waangalie what more can be done to make this bill affordable for many families. Let women go for screening. It should be a yearly screening for cervical and for breast cancer. Ikijulikana mapema itati.